Hali ya usalama nchini Iraki imekuwa si shwari kufuatia maelfu ya raia kuandamana mjini Baghdad wakidai vikosi vya Marekani viondoke nchini humo. Kiongozi mwenye ushawishi wa dhehebu la Shia Iraki, Muqtada al-Sadr, awali alitoa wito kwa mamilioni ya raia kushiriki maandamano jana karibu na ubalozi wa Marekani. Vikosi vinavyoungwa mkono na Irani ni miongoni mwa wanaoandamana. Maandamano haya yanachochewa na hatua ya Marekani kumuua kamanda wa kijeshi wa Irani Jenerali Qasim Soleimani na kamanda wa Iraki wa kundi la Kataibu Hezbollah Abdul Mahdi anayeungwa mkono na Irani. Irani ilijibu shambulizi la mauaji Jenerali Qasim kutekeleza shambulizi la makombora dhidi ya kambi mbili za kijeshi za Marekani nchini Iraki. Baadaye Marekani ilisema kwamba hakuna aliyeshambuliwa kwenye shambulio hilo lililotokea Januari 8. Saa kadhaa baadaye ya shambulio, vikosi vya kijeshi vya Irani vilirusha makombora mawili dhidi ya ndege ya abiria ya Ukraine katika mji wa Tehrani. Irani kimakosa ikasababisha vifo vya watu wote 176 waliokuwemo kwenye ndege hiyo. Hii ni Elikunda TV na mimi ni Kataranyo Voiceman.
Bonyeza neno subscribe hapo chini kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.